Mtazamaji, tunaanza na taarifa ya kusikitisha na ya huzuni ambapo wakazi wa kijiji cha Mukui kaunti ya Kirinyaga wamepigwa na butwaa baada ya mwanamke mmoja kumnyonga mtoto wake hadi kufariki wakati akimwombea akidai kuwa alikuwa amezingirwa na pepo.
Miriam Wamboi alimnyonga mwanawe Collins Dhiaka mwenye umri wa miaka 5 mapema hii leo akisema kwamba ni agizo kutoka kwa miungu yake.
Na Mkazo Gunga anatufungulia taarifa za Nipashe Wikendi.
Boma la Mama Susan Nyawira, mkwewe Miriam Wamboi, limejawa na simanzi, simanzi ambayo imewaacha vinywa wazi na maswali mengi kuliko majibu. Kwani mapema hii leo kulikuwa na maombi yasiyo ya kawaida hapa, yalikuwa yakifanywa na Miriam Wamboi ambaye ni mama wa kijana Collins Dhiaka aliyefariki.
Nikamuuliza, kwani kulikuwa na madevo huko nyumbani? Makaniambia ati Biblia ndio walipatiwa huko kanisani. Na wakati Wanjohi alikuwa anaamuka anaona mwangaza kwa nyumba na akaona paka inakaria katikati ya Biblia ya hiyo Biblia. Wanjohi akaweka maji chumvi. Sasa akaanza kumwagilia hiyo paka. Ati wakati hiyo paka ilikuwa inaenda, kuna mgurumo ilikuwa ndani ya nyumba.
Inadaiwa kwamba Miriam ambaye anashiriki katika kanisa la Korino eneo la Kiangwashi alikiri kutekeleza mauaji ya mwanawe Collins Dhiaka kwa kumnyonga. Alipokuwa akifanya maombi, alipokea masharti kutoka kwa miungu yake kwamba atoe mapepo yaliyokuwa ndani ya mwanawe.
Alishika mtoto shingo akamfinya, yeye alikuwa akisema yeye anamuokoa kwa mashetani. Sasa yeye akasema mtoto wake amechukuliwa na shetani, ako katika mikono ya shetani na ya Mungu. Sasa yeye anajaribu kumuondoa kwa zile nini maroho. Sasa katika hiyo harakati ndio alimnyonga mpaka akafariki.
Collins Dhiaka ni mtoto aliyekuwa na umri wa miaka 5 na alikuwa akisoma katika shule ya msingi ya Mukui. Mwili wake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kerugoya ukisubiri upasuaji. Mama Miriam Wamboi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Sagana akisubiri kufikishwa katika koti ya Baringo Jumatatu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.